Unachotakiwa ni kusubscribe. Karibu, hebu tumwangalie Kylian Mbappe ambaye haonekani kuwa na furaha baada ya kupokea tuzo yake ya mfungaji bora wa kombe la dunia, lakini ameonekana akiwa na huzuni muda wote. Kylian Mbappe alizaliwa mwaka 1998 Disemba 20. Ni mchezaji wa raia wa Ufaransa huyu na ni mchezaji wa PSG Club. Mpaka sasa na umri wa miaka 24. Ni kinda kabisa, lakini vitu anavyovifanya, anafanya mambo makubwa sana ambayo yanashangaza watu wazima. Karia yake alianzia pale Monaco mwaka 2015, akacheza Monaco kutoka 2015 mpaka 2017, na alionekana alicheza, aliingia uwanjani mara 41 akitupia magoli 16. Aliingia uwanjani mara 41 akitupia magoli 16, wakamtoa kwa mkopo kumpeleka PSG 2017. Hiyo 2018 PSG alicheza kwa mkopo na akapia akatokea akacheza kwa maana halisi mara 27 na akitupia magoli 13. Tunasema ni kama nusu yake hivi. Michezo aliyocheza ilikuwa ni 27 na akafunga magoli 13. Hapa alianza kuonesha cheche zake PSG. 2018 PSG wakamchukua jumla baada ya kuona kwamba amekuwa ni hot bora zaidi. Wakamchukua 2018, mpaka sasa amecheza michezo 129 kutoka 2018 akiwa ametupia magoli 118. Yes, ni nusu, ni zaidi ya nusu. Yaani tunasema ni magoli ambayo yanafanana karibu na michezo aliyoicheza, kwa sababu kacheza michezo 129 akatupia magoli 18. Hapo ni kama amezidiwa magoli 11 tu afikishe sawa na michezo yake. Ni hatari sana, huyu ni mchezaji hatari sana pale PSG. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mchezaji ambaye watamani kumwachia. Yes, Mbappe katika kombe la dunia alionekana akiwa na hamu kabisa na uchu wa kuhitaji kulichukua tena, kulirudisha Ufaransa. Tukumbuke 2018 Ufaransa walitwaa ubingwa wa kombe hili la dunia, na walitwaa ubingwa wa kombe hili la dunia. Chachu kubwa aliyefanikisha kutwaa Ufaransa kombe hili la dunia alikuwa ni Kylian Mbappe, na huyo huyo Kylian Mbappe ameonesha makeke kuhakikisha kwamba kombe hilo linabaki. Aliibeba timu mabegani mwake kuhakikisha kombe linabaki, na kila timu iliyokuwa nakutana na Ufaransa walikuwa wanakiona cha moto cha mtemakuni. Yes. Palikuwa kuna mtiti mkubwa walipokutana na Argentina, na watu wengi walishindwa kubeti nani au nani ataweza kuchukua kombe hili kati ya Argentina na Ufaransa, mbele ya Messi ambaye alikuwa analihitaji sana kombe hili au Mbappe ambaye alikuwa analihitaji sana kombe hili. Japokuwa Mbappe alichukua 2018, lakini bado alikuwa anaonekana kuwa na kulihitaji tena sana na alikuwa na uchu nalo mno. Lakini tunaona kwamba hatimaye Argentina alifanikiwa kumtandika bao 4-2 kwa penalti baada ya kutoka 3-3 dakika 120, mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute. Dakika 90 za mwanzo Argentina alianza kufunga bao 2, Ufaransa akachomoa 2 kwa magoli ya Kylian Mbappe, na hatimaye wakaongezewa dakika 30 ambazo Argentina akaongeza goli moja na Ufaransa akaja akachomoa tena goli moja kwa goli la Kylian Mbappe, akaondoka na hat-trick. Unaweza ukaona ni jinsi gani ilibeba timu mgongoni, lakini hata hivyo baadaye walikuja kutolewa kwa mikwaju ya penalty, kitu ambacho kwamba kilimuumiza sana Mbappe, japokuwa alipewa tuzo ya uchezaji ya ufungaji bora akifungia magoli 8 katika kombe hili la dunia, lakini bado hakuonekana na furaha. Ni wazi kwamba ni mchezaji mwenye uchu, ni mwenye uchu sana, ni mchezaji mwenye uchu ambaye alikuwa anatamani kuhakikisha kwamba hatoki bila. Alihakikisha, alitaka kuirudisha tena kombe hili Ufaransa. Yes, tuna kitu cha kujifunza kwa wachezaji wengine. Ni kijana mdogo sana, lakini akiwa uwanjani ni moto wa kuotea mbali.
Yes, una nini la kusema? Hebu subscribe.